Mfahamu Ota Benga na maonyesho ya binadamu nchini Marekani mwaka 1906. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Binadamu kuonyeshwa katika zizi lilikuwa ni jambo lisilowashangaza watu kwa miaka ya zamani, tena hasa hasa wazungu. Walifurahia sana walipowafanyia Waafrika kwa kuwaweka katika zizi kama la ng'ombe hivi na kuanza kuwaangalia kwa nje huku wakifurahia. Suala hilo pia lilimkuta raia Mwafrika kutoka nchi ya Kongo ambaye ni Mbirikimo. Maonyesho ya kwake yalifanyika huko St. Louis, Missouri mwaka 1916, ambapo aliwekwa ndani ya zizi la wanyama na kuonyeshwa kwa watazamaji kama vile mnyama. Maonyesho ya makabila mbalimbali ya binadamu yalifanyika pale Louisiana Purchase Exposition huko St. Louis, Missouri mwaka 1904 na maonyesho ya binadamu ya mwaka 1906 kwenye banda la Bronx Zoo. Benga alinunuliwa na Bwana Samuel Phillips Verner ambaye alikuwa ni mfanyabiashara aliyekuwa na saka wa Afrika kwa ajili ya maonyesho. Ota Benga akaongozana vyema na Verner hadi Amerika. Baadaye wakiwa banda la maonyesho la Bronx, Benga akaambiwa atembee tembee ndani ya zizi la nyumba ya nyani, isipokuwa tu wakati wa safari fupi alipokuwa na Verner kuja Afrika tena baada ya maonyesho ya St. Louis kufungwa. Benga akaishi Marekani, hasa huko Virginia kwa maisha yake yote. Magazeti ya Wamarekani wenye asili ya Kiafrika katika taifa hilo yalichapisha maoni ya wahariri yenye maneno makali sana yaliyopinga vitendo anavyofanyiwa Benga. Robert Stewart MC Arthur, ambaye ni msemaji wa wakilishi wa makanisa ya watu wengi sana, alimwandikia barua meya wa jiji la New York Bwana George MC Clean Jr. ili amtoe Benga kutoka katika banda la maonyesho la Bronx mwishoni mwa mwaka 1906. Meya akamtoa Benga na kumpeleka kuwa chini ya James Gordon anayesimamia taasisi ya watoto yatima Howard Callard huko Brooklyn. Mwaka 1910 Gordon akapanga Benga aende akalelewe huko Lynchburg, Virginia. Akampatia pesa anunue nguo za Kiamerika na meno yake ayazibe vizuri kabisa. Hii ingemsaidia Benga kukubalika zaidi kwenye jamii. Benga akaanza kufundishwa Kiingereza na kuanza kufanya kazi pale kwenye kiwanda cha tumbaku huko huko Lynchburg. Akaanza kupanga kurudi Afrika, lakini mlipuko wa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 vilizuia safari zote za meli za abiria. Benga alikufa baada ya kujiua mwaka 1916. Katika maisha yake ya mwanzo akiwa ni wa kabila la watu wa Mbuti, Ota Benga aliishi kwenye misitu ya Ikweta karibu na mto Kasai, ambapo ndiyo Congo Free State. Watu wake walivamiwa na jeshi la umma lililoundwa na Mfalme Leopold wa Pili wa Ubelgiji kama mgambo wa kuwadhibiti vibarua wazawa ili walime kiasi kikubwa cha zao la mpira huko Kongo. Mke wa Benga na watoto wake waliuawa. Benga alipona kwa sababu alikuwa yuko porini anawinda wakati kijiji chao kinavamiwa. Lakini baadaye Benga alikamatwa na wafanyabiashara wa utumwa. Mwaka 1904 mfanyabiashara wa Kiamerika na mvumbuzi Samuel Phillips Verner walisafiri kuja bara la Afrika chini ya mkataba kutoka Louisiana Purchase Exposition, kurudi na aina ya mbilikimo ili watumie kama ni sehemu ya maonyesho, ili kuonyesha aina tofauti tofauti za elimu na heshima za makabila ya watu. Mwanasayansi WJMCG aliazimia kuonyesha wawakilishi mbalimbali wa watu wote duniani, kuanzia mbilikimo wafupi hadi watu wenye miraba minne, toka watu weusi hadi wale weupe sana, kuwaonyesha na kupata mawazo yao na kisha kupata uchambuzi wa kitamaduni duniani. Verner akampata Benga.
wakati akiwa kwenye safari ya kuelekea Batwa, kijiji ambacho alitembelea siku za nyuma tu. Vena akamnunua Benga kutoka kwa wauza watumwa kwa kiasi cha kilogramu za chumvi na rola la nguo. Baadaye Vena alidai kwamba alimwokoa Benga kutoka kwa wala watu. Wawili hao walitumia wiki kadhaa kabla ya kufika Batwa. Walipofika, wanakijiji hawakumkubali kabisa mzungu kwa sababu ya ukatili wa jeshi la King Leopold. Vena akashindwa kabisa kuwashawishi wanakijiji mpaka pale Benga alipowaeleza kwamba mzungu Vena aliokoa maisha yake na kuwaeleza kwamba wanapatana sana na hana mashaka na mahali anapoishi Vena. Wanakijiji wanne wa kijiji cha Batwa, wote wakiwa ni wanaume, mwisho wa siku wakaamua kuungana nao na kisha Vena akawashawishi Waafrika wengine wasio mbilikimo. Walikuwa ni wanaume watano kutoka Bakuba, akiwemo kijana wa mfalme Ndombe, mtawala wa Bakuba, na wengine wenye mfanano, yani Waafrika wekundu kama walivyowaita kwa ujumla na wataalamu wa makabila ya watu. Kundi hili la watu likapelekwa East Louis, Missouri mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 1904 bila ya Vena kuhudhuria, maana alipigwa na ugonjwa wa malaria. Maonyesho ya Louisiana Purchase Exposition yalikuwa tayari yameanza. Ghafla wa Afrika wakawa ndio wanaosubiriwa kwa hamu kubwa sana. Ota Benga pekee akawa ndiyo mtu maarufu kweli kweli, na jina lake likaandikwa kwenye vyombo vingi vya habari, huku wakimuita kwa majina tofauti kama vile Atiba, Otobank, Otabang na Ota Benga. Benga alikuwa ni mtu mwenye utu na moyo wa kirafiki kabisa. Wageni walikuwa na shauku sana ya kuyaona meno yake ambayo yalikuwa yamechongwa na kuwa makali sana. Meno yake yalichongwa wakati akiwa mdogo katika sherehe za kabila lake, wakati wa kumpamba. Waafrika kwenye maonyesho hayo walifundishwa kuwalipisha watazamaji kwa kila picha ambayo walipigwa. Gazeti moja likamwandika Benga kwamba Mwafrika mla watu pekee nchini Amerika na kudai meno yake yana thamani ya senti 5. Wakati Vena anawasili mwezi mmoja baadaye, alithibitisha kwamba mbilikimo hao walikuwa ni kama wafungwa na sio waburudishaji. Majaribio yao ya maonyesho kule Kongo msituni katika siku za Jumapili hayakuleta mvuto kwenye umati wa watu. Jaribio la MCG kuonyesha watu onyesho makini la kisayansi likawa limeshindikana. Benga na Waafrika wengine mwisho wa siku waliburudisha watu waliokuja kuwatazama, huku wakiwaigiza Wahindi wa Kiamerika waliowaona katika maonyesho mengine. Chifu wa kabila la Wahindi la Apache, Geronimo, alimpenda sana Benga, kisha akampa mkuki kwa juhudi yake ya maonyesho hayo. Benga akamshindikiza Vena wakati wa kuwarudisha wale Waafrika wengine nchini Kongo. Kwa muda mchache aliishi kati ya wanakijiji wa Batwa. Wakati akiendelea kumsaidia Vena kwenye utafiti wa bara la Afrika, Vena alimuoa mwanamke wa kabila la Batwa ambaye alifariki kwa kuumwa na nyoka na mengine mengi ambayo hajulikani juu ya mke wake wa pili. Vena akaamua kurudi na Benga tena Amerika. Bwana Vena mwishoni alipanga Benga abakie kwenye chumba cha ziada kwenye makumbusho asilia ya historia ya Amerika katika jiji la New York, huku akiendelea na shughuli nyingine. Vena akazungumza na kiongozi wa jumba la makumbusho Bwana Henry Bumpers juu ya ajira ya uhakika ya Benga, lakini Bumpers alikataa kabisa ombi la Vena, hasa hasa ombi la mshahara wa Benga wa paundi 175 kwa mwezi, na hakupendezwa kabisa na vigezo vya Vena, lakini alipendezwa na Benga. Mwishoni Benga alifurahishwa sana na maisha yake hapo makumbusho. Akapewa suti ya kuvaa wakati anapoburudisha. Akawa na hamu kubwa sana ya utamaduni wa nyumbani kwao wa Kiafrika. Benga mwenye huzuni kubwa sana na aliyehitaji msaada, alijaribu kutafuta msaada kwa kumsumbua mwajiri wake baada ya yeye kufanywa kama mnyama. Aliwahi kujaribu kutoroka siku za nyuma chini ya walinzi, wakati watazamaji wake wakiondoka kuelekea majumbani kwao.
Kuna tukio moja pia aliambiwa ampe kiti mke wa mfadhili wake, akajifanya kama haelewi kabisa. Badala yake akachukua kile kiti na kuanza kukirusha kuzunguka chumba na kumkosa kosa kichwani mwanamke huyo. Wakati huo Verner alikuwa anahangaikia kupata fedha na kufanikiwa kidogo tu katika mazungumzo yake na mkuu wa jumba la makumbusho. Baadaye kwa muda mfupi akapata makazi mengine ya Benga. Kulingana na ushauri wa Bumpers, Verner akamchukua Benga na kumweka kwenye jumba la maonyesho la Bronx mnamo mwaka 1906. Mkurugenzi wa jengo hilo Bwana William Hornaday mwanzoni alimpangia Benga kazi ya kusaidia kuimarisha tabia za wanyama. Ingawa Hornaday alishangaa kuona watu wakimzingatia sana na kumwangalia zaidi Benga badala ya wanyama wengine. Ndipo akaamua kuanzisha maonyesho ya kumuonyesha Benga kwenye zizi. Kijana huyo kabila la Mbuti aliruhusiwa kutembea tembea ndani ya zizi huku raia wa kizungu wakimshangaa na kufurahia kweli kweli. Lakini hakuna kumbukumbu kama alikuwa akilipwa kutokana na kazi yake. Akaja kuwa na ukaribu na kijana kutoka Malaysia, Dohong. Huyu alikuwa ndiye mkuu wa nyumba ya sokwe. Aliwafundisha sokwe kuigiza tabia za kibinadamu na janja janja. Benga alitumia muda wake mchache kwenye maonyesho ya jumba la sokwe na kwenye zizi la wanyama, huku akibembea kwenye kochi na kulenga shabaha ya mishale wa kutumia upinde wake. Siku ya kwanza pale katika maonyesho Septemba 8 mwaka 1906, wageni walimkuta Benga ndani ya jumba la nyani. Baada ya mabishano, Benga aliruhusiwa kuzunguka ndani ya zizi. Maneno yaliyokuwa yanasemwa pale na watazamaji yalimkasirisha sana Benga. Akaamua kuanzisha vurumai. Kipindi hicho sasa habari ikaanza kusambaa kwenye gazeti la The New York Times, ikimkariri Robert Stewart aliposema, hivi ni vibaya mno. Hakuna jamii kama jamii ya kuzuia ukatili kwa watoto. Tulituma wamisheni wetu Afrika ili kuwapelekea watu dini ya Ukristo, na pia tumemleta mmoja hapa kumfanyia ukatili. Sasa hii siyo haki. Pale zizini, mwisho wa siku Benga akatolewa na katika maonyesho pia alitolewa. Verner bila mafanikio hakupata ajira. Lakini kuna wakati alikuwa akiongea na Benga. Wawili hao walikubaliana kwamba Benga aendelee kubakia Amerika pamoja na kwamba hakupokelewa vizuri na watazamaji katika maonyesho yake yaliyopita ya zizini. Kuelekea mwishoni mwa mwaka 1906, Gordon akampeleka Benga kwenye kanisa la Howard Colored Orphan Asylum, kanisa ambalo linawafadhili yatima mjini Brooklyn, ambako Gordon ni mwangalizi wake, huku vyombo vya habari vikiendelea kuwa makini kabisa kwa kumwandika vibaya Ota Benga. Januari mwaka 1910, Gordon akapanga kumpeleka Benga Lynchburg, Virginia, ambako aliishi na familia MC Cray. Hivyo Benga aliweza kuwa sehemu ya familia za nyumbani. Gordon akapanga tena kwamba meno ya Waafrika yafunikwe na kisha kuwanunulia mavazi ya Kiamerika. Akapigwa shule na mwanamashairi wa Lynchburg, Ann Spencer. Benga aliweza kuimarisha lugha yake ya Kiingereza na akaamua kuhudhuria shule ya elementary huko Baptist Lynchburg. Mara alipogundua lugha yake ya Kiingereza imeimarika vizuri, Benga hakuendelea tena na elimu ya shule. Akaanza kupanga jinsi ya kurudi Afrika. Mnamo mwaka 1914, wakati vita ya kwanza ya dunia inaanza, kurudi nchini Kongo ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu ya meli za abiria zilizuiwa. Benga akakata tamaa kabisa baada ya matumaini yake ya kurudi Afrika kuanza kugonga ukuta na kupotea. Ilipofika Machi mwaka 1916, akiwa na umri wa miaka 38, alijenga eneo la kaburi la moto. Akaondoa vizibo vyake kwenye meno yake na kujipiga risasi moyoni kwa kutumia bastola ya kuwazima. Alizikwa kwenye kaburi lisilo na alama maeneo ya watu weusi, karibu na mfadhili wake aitwaye Gregory Hayes. Kuna wakati ilielezwa kwamba miili ya wawili hao ilipotea.
Simulizi za historia ya watu inaonyesha kwamba makaburi ya Hayes na Ota Benga mwisho wa siku yalipelekwa huko Rock Hill Cemetery, eneo la mazishi ambalo baadaye halikuwa likikarabatiwa. Benga alipokea alama ya kihistoria huko Lynchburg mwaka 2017. Phillips Verner Bradford, ambaye ni mjukuu wa Samuel Phillips Verner, kitabu chenye jina la Ota Benga, The Pygmy in the Zoo 1922. Wakati wa utafiti wake alipokuwa anaandaa kitabu hicho, Bradford alizuru makumbusho ya American Museum ambayo inatunza life mask na body cast ya Ota Benga. Maonyesho hayo hadi sasa yameandikwa Mbirikimo badala ya jina la Ota Benga, pamoja na vipingamizi mbalimbali kuanza karne iliyopita toka kwa Verner na kurudiwa na wengine wengi pia. Chapisho la kitabu cha Bradford mwaka 1922 liliwashawishi wengi sana kuhusiana na historia ya Ota Benga na kuwashawishi wengi kuunda kazi nyingi sana nyingine zikiwa za kufikirika na nyingine za ukweli. Na hiyo ndiyo historia ya Ota Benga na maonyesho ya binadamu huko nchini Marekani mwaka 1906. Mwandaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.